Umefika tamati hapa Benjamin Mkapa ambapo Taifa Stars imeibuka na ushindi wa goli 1-0 ambalo goli hilo limefungwa na Simon Msuva na kufanikiwa kufuzu AFCON 2025 kule nchini Morocco. Na kama unavyoona wote ni mashabiki wa klabu ya Taifa Stars ambapo mpaka sasa hawajaondoka wakiwapongeza timu yao na kufurahishwa kwa kufuzu huko AFCON 2025 kule Morocco. Na kama unavyoona umati ni mwingi tofauti na kama tulivyozoea, mechi kesha tu wachezaji wanakuwa wengi wameondoka na malalamiko yanakuwa wengi, lakini mpaka muda huu unavyoona mashabiki bado wapo hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kufurahia na kusherehekea ushindi huu mnono ambapo tumefuzu kwenda kule AFCON 2025. Maana mwanzo ilikuwa hofu ni nyingi baada ya timu ya Guinea kushinda dhidi ya Kongo goli 1-0, na wakaona matumaini haya hapa, na waliona kama kuna dalili yao kufuzu kule kwenda 2025 AFCON, lakini leo ndio leo mambo yamebadilika na Taifa Stars wamefuzu kuelekea AFCON Morocco 2025, na hii inakuwa ni mara nne kwa Taifa Stars kufuzu AFCON. Kama mwaka jana tuliona walifuzu kule nchini ya Ivory Coast. Haya, huu wote ni umati wa mashabiki wa Taifa Stars wakiendelea kusubiri timu yao na kuipongeza kwa shangwe na shamra mbali mbali. Kama unavyoona ni hawa ni wengi sana, mpaka muda huu bado wapo humu ndani, wengi mno, mtazamaji wangu, na kama unaona wamekaa pale wakisubiri, wengine wakisubiri waone wachezaji wao ambao leo walijituma na kufanya vizuri ili waweze kuwapongeza. Ndio maana mpaka muda huu bado tunaona, na hawakutegemea, hawakutarajia kwamba tungeondoka na ushindi huu, na kama ulivyoona kule uwanja ulikuwa full house, walibeba zaidi ya mashabiki 65,000 ya uwanja huu na wengine wakawa wamesimama, na mpaka muda huu bado wapo hapa Benjamin Mkapa wakiendelea kuwasubiri wachezaji wao kwa kuwapongeza na kuangalia nini kinaendelea kwa shangwe hizi ambazo wanazo leo. Kujisemea Khalid Chukuchuku anakuambia vamos Taifa Stars. Endelea kwa nasi Simkwai TV kwa ajili ya habari mbalimbali.